Whether you are in opposition or you are in government, police brutality must stop from today. Kwa nini nasema hii?
Za 2027 sitaongelelea mambo za government achievements na sita criticize anyone, but na criticize the government. Mi nakuanga supporter wa government, but sometimes we have to alter our thoughts na tusimamishe for the sake of the interest of the people. Ile kitu imespark the public furore ni hii kifo ya mtu anaitwa Albert Ojwang. Gaucho amesimama hapa ametuambia it's like that since Ouko aliuawa, then it's right huyo Ojwang auawe. It's like relax, relax tu kidogo, relax. Amesema makifo, amesema watu wamekuwa hapo wakiuawa. Mtoto Pendo aliuawa, then it is not right mtu auawe saa hii, huyu mtu anaitwa Ojwang. Kama ile kitu ilikuwa wrong by then, then it's wrong now. You know, there is a verse in the Bible, Romans 12 verse 21. Inasema we do not overcome evil by doing evil, but we do overcome evil by doing good. So kama serikali inafanya wrong, it's wrong. Na watu wakiuliza maswali, haimaanishi tunachukia serikali. Kwa hii serikali tunakiangalia time mtu kama Murkomen. The greatest criticizer of Murkomen ni senator wa Nandi ambaye anaitwa Cherargei. Amekuwa akiquestion Murkomen sana, but all of us tumekuwa very silent, tunafikiria it's about politics za pale Rift Valley, but currently tumekuja kujiuliza, tumego back na kujiuliza what is really happening na huyu mtu anaitwa Murkomen. Mr. Speaker, nataka niongelelee huyu jamaa ameongelelea maneno za constitution Article 243, 44 and 245. Inaongelelea maneno za formation of National Police Service, inaongelelea maneno za commanding of our police, inaongelelea mambo za functions and responsibilities of our police officers. Watu kutumwa 365 kilometers from Homa Bay to Nairobi. Hiyo ni drive ya 7 hours 7 minutes. Unaweza check 7 hours 7 minutes. Kutumwa waende wapick kijana mmoja, the only son in the family, the only son who has one child, the only son ambaye baba yake mwenye ni mmoja na ambaye aliandikwa hajakula mshahara for 3 months, anauawa. It is a very painful issue, na tunataka kuambia wabunge wetu wamefanya vizuri sana kuja kudiscuss mambo za Ojwang, but we must go back because kumekuwa na historical injustices mingi pale Turkana. Senator wa Turkana alitable a motion in parliament akasema we should table a special sitting tuongelelee fishermen wa pale Turkana ambao walikufa, waliuawa na Ethiopian militia. 20 people waliuawa, ni correct hivyo? Tunaongelelea pale Rift Valley specifically, Valley pale Elgeyo Marakwet kuna mtoto aliuawa wa 7 months, wa 7 years pale place inaitwa Interior Valley Tot. Last week father aliuawa, but hakujai kuwa na sitting ya kuongelelea such a thing. But now, Mr. Speaker, we must stop anything as our country. Wabunge wetu, senators wetu lazima wasimamishe anything yenye ambayo wanaongelea, say that we dig out to find out who is killing people, who is giving commands watu wauawe. Na since kesho kuna sitting ya parliament, sisi kama wanabunge, because the IPOA wametufail, the National Police wametufail, the DPP wametufail, DCI wametufail historically. Hakuna anything wana investigate. 4 years down the line or 5 years, kuna kijana pale Embu anaitwa Mbijiwe aliuawa, hajaipatikana. Kuna mwenye anaitwa Sniper, up to now hajazikwa by the family because the government inatuambia investigations bado inaendelea. Leo tumeambiwa by our president kuwa investigations ya huyu kijana ameuawa, na huyu kijana imefanyikana na madaktari na wamefind out kuwa alikufa through concussion. Concussion is the shaking of the brain. It's either through a blow. Huyo mtu si ati alijigongesha kwa ukuta. Anyone anaweza fanya practical. Kuna mwenzangu alikuwa amesema hapa, ujigongeshe kwa akili uone kama unaweza pata concussion. Mtu kukufa si kitu rahisi hivyo vile hii tunaangalia. Huyo jamaa aliuawa na aliuawa by our police officers.
Whether you are in opposition or you are in government, police brutality must stop from today. Kwa nini nasema hii? Because every time and then all these regimes from 1963 Hii mtendo inaendelea mpaka leo, si ya leo peke yake, lakini ni kitu yenye ilikuwa inaendelea. Unajua wewe kama hujashikwa hujui kitu yenye inaendelea hapo. Sisi wenye wameshaingia hapo ndani tunajua police brutality lazima ifanye nini, ikwishe. Hii maneno ya kila mtu kama ako opposition anasema oh, police brutality, police brutality, na akiingia kwa serikali hiyo maneno imeisha namna hiyo. Tulikuanga na police force, this time tuko na police service. Ni kama hawajui maana ya police service, bado wanakumbuka maneno ya police force. Hatuna hiyo siku hizi, tuko na police service na police anafaa ahudumie wananchi. Another thing, Mr. Speaker, tuko na kitu inaitwa takataka ingine inaitwa IPOA. Hii kitu inaharibu pesa ya wananchi. Mr. President, hii kitu itoke. Polisi apeleke wananchi kotini, hata kama imefanya nini kotini, watu waende kotini. IPOA hakuna kitu yenye inasaidia wananchi, inaharibu pesa ya serikali bure. Hatuwezi kuwa na kamiti yenye haisaidii wananchi, kazi yao ni kukula tu pesa. Juu tafadhali, please give us time. Juu IPOA huwezi niambia unataka kuchunga police officer na you IPOA, you are the same person, uko na the same press statement na huyo mwenye unataka kumchunga. Hiyo ni sawa sawa kweli? Hawezi kuwa sawa sawa. Juu hii kitu nataka hii kitu kama Mkenya inatuharibia pesa, inatuharibia pesa. Ni kama kitu iko hapa inaitwa integrity au sijui ni nini nini, watu wa corruption. Hizo vitu zitotoe, itoke juu hizi vitu hatusaidii kama wananchi. IPOA iende. Mimi kama Mkenya nasema IPOA wenye wangapi wananiunga? Yeah. Tuna another thing, Mr. Speaker, kesho ni siku ya budget, lakini tafadhali wananchi, si mnajua ni siku yetu ya kwanza? Si mnajua ni siku yetu ya kwanza? Si mturuhusu tu tusome hii kitu, yeah? Tusome hii kitu hata kama iko na matatizo, tusome tusikie. Hey, hatuwezi tupeleka sisi namna hii. It is our first time. Eh? Tafadhalini wa Kenya, wacha tusome hii kitu. Pahali itakuwa mbaya tutarekebisha. Asante Mr. Speaker, nilikuwa na hizo machache.
Thank you very much.